Hujambo na karibu katika Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka wa 2000.
BBC hakuna kitu kama hicho kwamba namfahamu mtu fulani atanipigia debe ili niingie pale, hakuna kitu kama hicho. Na bahati nzuri mimi hasa kazi yangu hasa nilipokwenda pale BBC, Idhaa ya Kiswahili walikuwa wameanzisha matangazo ya mpira, ligi kuu ya soka ya England, EPL.
Jambo gani ambalo hutalisahau wakati ukiwa unafanya kazi na BBC, ukilikumbuka unasema aidha ulikuwa katika wakati mgumu au ulilifanya katika hali ambayo hukutarajia ungeifanya katika hali hiyo?
Kitu ambacho kwa BBC hakitatoka katika akili yangu ni mwaka 2010 tulipokwenda kutangaza fainali za Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza zinafanyika Afrika Kusini kule. Mimi nilikaa kule na Salim Kikeke, lakini baadaye Salim akaondoka kwa sababu alipata msiba wa mama yake. Kwa hiyo tulikaa siku 36 tukizunguka kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, mji mmoja kwenda mji mwingine. Nadhani haitatoka katika akili yangu kwa sababu mimi na Kikeke tulikuwa ndio watangazaji wa kwanza kutangaza moja kwa moja kutoka uwanjani, acha wale ambao walikuwa wakitangaza kupitia kwenye television kwa lugha ya Kiswahili, fainali za kwanza za Afrika katika Kombe la Dunia.
Na tuangalie sasa ama tuiangazie lugha ya Kiswahili. Na unasema kwa mara ya kwanza mlitangaza mpira kwa lugha ya Kiswahili moja kwa moja kutoka uwanjani.
BBC ina mchango mkubwa sana katika kukuza lugha ya Kiswahili. Shida yangu moja nilikuwa napata tabu, kuna baadhi ya maneno sasa hivi yanavyotamkwa, lakini ukisema ndio unaambiwa Kiswahili cha sasa au Kiswahili kinatanuka. Basi kuna maneno kama kuheshimisha, umeniheshimisha, ambacho mimi najua sio Kiswahili kwa kweli kabisa. Kusema umeniheshimisha sio Kiswahili sanifu. Ingawa ndio hivyo sasa kinakuwa kikubwa, kinatumika, kinaendelea kuonekana kwamba ndio lugha, lakini kuna maneno mengine tunayatumia si mazuri. Lakini tangu mwanzo Idhaa ya Kiswahili ya BBC imetoa mchango mkubwa sana wa kuikuza lugha ya Kiswahili, mkubwa mno. Na lugha ya Kiswahili ikawa inapendwa hata na wale ambao sisi tunafanya kazi nao, lakini wa lugha nyingine walikuwa wanapenda kuja kutuuliza neno hili kwa Kiswahili linatamkwa vipi, hili linatamkwa vipi.
Shukrani sana. Wewe ni mzee wa vibwagizo. Sasa tunatoa chachaje na kibwagizo gani?
Lakini ngoja nikupe siri ya vibwagizo. Kwa nini nilipokuja huku wengine tukafanya vibwagizo? Ni BBC. Tulikuwa na mwalimu mmoja, nimemsahau, mwanaume. Alikuwa anasema mnawapa watu hard news kwenye Dira ya Dunia. Nusu saa hard news, hard news, unamgonga mtu kichwani, unamgonga mtu. Akitoka pale, huku kuna mauaji, huku kuna mtu kajiua, huku kuna vita. Akasema kwa nini msiwe na kitu mwisho cha lugha kulainisha lugha ya Unguja wanasema kuchakua. Kichakua, watu waichakue ile habari. Hii ndo Zanzibar.